Kuhusiana na Feisal Fei Toto kwamba 1 2 3 kama katumwa bwana au kakaelekezwa hivi bwana, nimeamua kukudodosea dodosea, hebu tusikilize alafu sisi tutarejea hapa.
Hai, ikibidi.
Sasa wewe nimemwambia Ali akasema Ali.
Sikiliza nikwambie.
Wewe unarukaruka. Nakwambia kwa nini unarukaruka? Mkataba wa nyuma
Wameelewa hawa? Mkataba
huyu ameelewa kweli. Mkataba wa nyuma ulipelekea Yanga kwa jasho na ulivumilia. Lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka lakini manyanyaso mengi.
mengi. Mbona sitaje pesa?
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
Lakini hujaniambia kwa mshahara ulikuwa shilingi ngapi? Hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize, mwambie mkataba una manyanyaso. Akijaribu kuuliza zamani au mkataba huu. Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Na alivumilia.
Na nivumilia. Na mimi mkubwa akanipa
Weka hapa. Ya bomba, aweka hayo ya chupa kwanza.
Hovyo, imeeleweka.
Kimaisha, mkataba huu napitia manyanyaso, sio shida za kimaisha.
Maji yenu ya bomba si ya chumvi? Ya chumvi.
Ule ugali na sukari sasa hivi.
Ni kama unapewa hela lakini
Wewe wa
Hela lakini inakuja na
na mimi mlongo.
basi ni ya chumvi.
mlolongo, ni manyanyaso, nakuwa sina amani.
Mwenyewe nimeoga jana nimeona ya chumvi.
Alafu niulize ukasema si mtu milioni 100 kanitilia zote.
tunaenda huko.
Niulize.
Mapema kirangi rangi
Tunaenda huko.
Aniulize.
tu nukia, lakini sio nani.
Tunaenda.
Aha.
Masudi. Haya, hapa ni aunganishe block mbili zote za nani moja.
Matangazo.
Block, lakini zote za nani moja.
Akiweza.
Ngoja nimwambie.
Akiweza.
Umemsikiliza kijana wetu Feisal Fei Toto akiwa anazungumza hivyo, watu wanahisi kama katumwa wanakuja kuzungumza hivyo alivyozungumza, lakini kuna sehemu ambapo Feisal alizungumzia kuhusiana na uongozi kwamba kuna nyakati fulani ulikuwepo uongozi fulani ulikuwa hauna hela, lakini yeye alikuwa ana enjoy wakati Mshindo Msola akiwepo.
Wa Msindo Msola.
Naweza ukasema kubadilika kwa viongozi ndani ya klabu, na kuna baadhi ya vitu vinabadilika na wachezaji nao wanakosa furaha kutokana na viongozi wanaoingia madarakani.
Yes, yeah, inaweza ikawa jibu, lakini mwisho wa siku wote tunabaki kuongea kile ambacho tunatazamia, lakini mtazamo.
Yani mtazamo.
Ukimsikiza Feisal hata katika hizo nong'ona nong'ona za hapo na pale zilizokuwa zinaongelewa, mara nyingi sehemu ambayo walikuwa wanakazia walikuwa wanasema ni manyanyaso. Manyanyaso. Sasa manyanyaso gani? Unaposemea manyanyaso ni manyanyaso inamaanisha tuseme manyanyaso inatokana na jinsi wewe hilo neno kwa ujumla unavyolipokea. Yes, kuna manyanyaso ya aina nyingi. Kwa hiyo Feisal yeye alichokuwa hapo alichokuwa akizungumzia, anazungumzia kuhusu manyanyaso. Sasa manyanyaso gani ambayo yeye alikuwa anapata ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Hilo linabaki kuwa ni swali kwetu sote. Maana mimi jinsi nitavyokuambia Meshaki nanyanyasika, haujui nanyanyasika kivipi. Umeona? Kwa hiyo sawa, unaweza kusema ndio alikuwa ananyanyasika, ananyanyasika kwa kipi sasa ambacho kilikuwa kinamfanya yeye ashindwe kuperform vizuri?
Yeah.
Maana alikuwa ana perform vizuri, alikuwa anacheza vizuri, alikuwa na mshahara alikuwa analipwa mzuri.
Yeah.
Sasa unakuja kutafuta ni manyanyaso gani ambayo Feisal alikuwa anapata ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, linabaki kuwa swali gumu la sisi kuweza kulitoa nje ya box, kwa sababu mwisho wa siku yeye anachodai kwamba klabu ilikuwa haimtendei kile ambacho anastahili kukipata, na kikubwa ambacho yeye ukiangalia anachostahili kupata ama alichokuwa yeye analalamikia zaidi ni kuhusu mkataba wake kuwekwa vizuri zaidi, maslahi zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini huo mkataba wake ambao alikuwa anahitaji maslahi ya boresho zaidi, ukiangalia ni mkataba ambao aliusaini yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa tu ni swala la muda yeye kusubiria hadi pale mkataba wake utapokuwa unakaribia kuingia ukingoni aweze kuingia contract kwa mara nyingine. Lakini ukija kuzungumzia uongozi A na uongozi B unapoingia madarakani, ndio of course kuna vitu lazima vibadilike, kwa sababu Kila kiongozi anakuja na philosophy zake za kwenda kuongoza kitu fulani.
Madarakani.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta mimi kama kiongozi niliopo hivi sasa nitakuwa na kutreat hivi Meshak.
Yeah, kwa Yeah.
Ukiamka asubuhi lazima uoge, no matter kuna baridi, no matter kuna nini, lazima uoge. Ila kuna kiongozi atakuja kwambia Meshak, ifika jioni lazima unywe chai.
Yeah.
Ni kutokana na aina ya uongozi uliopo wakati huo.
Uliopo.
Kwa hiyo Feisal kwa mujibu wake anasema uongozi uliopita ulikuwa bora japokuwa haukuwa na fedha kama huu uliopo, lakini kitu ambacho alichokuwa anakipata kule ama kitu alicho uongozi ule ulikuwa ukimtendea kwake ilikuwa ni bora na mzuri zaidi kuliko huu.
Anaamini ndio bora kuliko uliopo. Yeah.
Kwa hiyo sasa hapo tu sisi tukija kuangalia ni sehemu gani ambapo Feisal yeye au uongozi huu haumtimizii kile ambacho anachokihitaji yeye, tutarejelea wapi? Lazima kwa haraka kwenye mkataba.
Kwenye mkataba.
Kwa nini tutarejelea kwenye mkataba? Kwa sababu uongozi huu uliopo sasa hivi unasemekana kuwa ni uongozi wenye fedha nyingi zaidi kuliko uongozi uliopita.
Na wanarejea mafaili ya uongozi uliopita.
Yes, kwa sababu sasa tutakuja kuangalia labda Feisal hapo katikati ameomba labda kuongezewa mshahara, lakini ndio umeomba kuongezewa mshahara, hatujakataa, ila mkataba wako unasema hivi na hivi, lakini fulani Feisal labda atakompea na mchezaji fulani, mbona mimi ninacheza kuzidi fulani, lakini mbona fulani analipwa pesa nyingi kuliko mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku hii inakuja kuleta contradiction. Huyu anataka hiki, anataka ongezewe mkataba katika huo uongozi ambao unajiweza zaidi kifedha, lakini uongozi unashindwa kumfanyia hicho kitu kwa wakati huo yeye anaohitaji, kwa sababu mkataba uelezi hicho kitu. Yes, kwa hiyo mwisho wa siku Feisal wote atatoka katika jungu ambalo lina maswali mengi ya sisi kuweza kujua nini hasa kinachomsibu hadi yeye mwisho wa siku kufanya vitu kama hivi. Itabaki kuwa contradiction ambayo tunakosea majibu sahihi ya hili swala ambalo linaendelea.
Yeah.
Lakini taratibu kadri siku zinavyozidi kwenda vitu vinazidi kuwa vyeupe, vitu vinazidi kujifungua vyenyewe.
Yeah. Yeah.
Kama sasa hivi tushapata engo nyingine kwamba kuona sio tena ni ugomvi wa taasisi nzima, kuna mtu ambaye ni chanzo cha yeye kumfanya awe nje.
Yeah,
Kwa hiyo stuff like that, Feisal ndio Feisal pamoja na viongozi wa juu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanajua nini ambacho kinaendelea hadi hivi sasa, kwa nini Feisal hajakubali kurejea katika kambi.
Yeah. Timu yao. Sasa sauti ambazo ulitoka kuzisikiliza ambazo sisi tumekupenyezea tukakwambia zinapita pita katika mitandao ya kijamii ni sauti ambazo zilivuja, zikionyesha kwamba kama Feisal anafundishwa kitu cha kwenda kusema kuhusiana na uongozi, kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea baina yake na klabu.
Yeah.
Lakini sasa mimi nataka nijikite hapa kwenye maslahi ambayo Feisal yeye anayasimamia. Ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu wa Kitanzania wengine ambao wamepita kwenye hivi vilabu vikubwa ama wako kwenye hivi vilabu vikubwa, kuna maslahi ambayo wanayapata na labda waliahidiwa wakati huo wako kwenye vilabu vidogo kuja kwenye vilabu vikubwa, wakaahidiwa bwana, nyinyi mkija mtapata haya, lakini wanashangaa ghafla bimvu yanakuwa sio yale ambayo walikuwa wanatarajia na wakakaa kimya.
Yeah, of course, sure.
Na Feisal kama anawatoa huko alipo.
Anawa inspire sasa kwamba kitu ambacho mnaahidiwa A, B, C, D ikiwezekana kuwa hivi, basi ukija ukipate, wawe wasimame na kudai haki zao.
Yeah. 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 Uh-huh.
Ndio Feisal hicho anachomaanisha kwa hiki anachokifanya.
Yeah. Na hii inanikumbusha wakati wa Mbwana Ali Samatta. Wakati Simba wanamsajili kutoka African Lyon, wakamwahidi bwana, sisi tutakupa nyumba, tutakupa na gari.
Wana Ahadi za zamani hizo naamini.
Hawakumpa. Akaingia kwenye timu akafanya vizuri, baadaye akamwambia gari langu, watu akamwambia tutakupa, njoo. Bwana, mimi mchezo wa TP Englebert Mazembe sichezi kama hamjatimiza ahadi yangu. Watu wakaambia ngoja tukuti, wakamtimizia. Baadaye ulimuona Samatta akarejea akaonyesha kiwango safi, lakini uliona alirejea kwenye timu na timu, baadaye nyota ikawaka akaenda TP Mazembe. TP Mazembe ana ufalume wake. Kuna wachezaji wengi wamekumbana na hizi kazia za kuto kupewa kile ambacho walikuwa wanahitaji. Yani unaweza ukasema ni kama mchezaji unaweza akawa amesajiliwa kwenye klabu, kuna maslahi fulani yameingia na klabu, Kwamba mimi mtanipa, lakini unavo bwana, labda tutakupa kwa awamu, lakini kwenye zile awamu mnashangaa mnampa hela ambayo nyinyi hamku ingia.
Yes, of course. Ndio. Ni nje kabisa na kile kitu ambacho mmekubaliana.
Yeah.
Yes, vitu kama hivyo vipo, ila sasa inategemea na kaliba ya mtu mwenyewe.
Mm.
Huyo mtu yupoje?
Yeah.
Unajua sio kila homa ni malaria, kwa jinsi watu wanavyosema, si ndio?
Yeah.
Kuna wachezaji wengine ama
Eh. Inatakiwa iwe nini sasa?
so, kuna wachezaji wengine hawapendi kuongea ama hawapendi kutoa vitu vyao nje ya tuseme.
Eh.